Jina naitwa Sofia Temba na nafanya kazi na shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto au CDF na ni afisa ulinzi na ushiriki wa mtoto. Leo hii tuko hapa Tarime kama ulivyoona mabinti, tunawapatia mafunzo ya ujasiriamali ambapo ni kipengele mojawapo ambao CDF inawasaidia wasichana ambao tunafanya nao hapa Tarime. Kama ulivyoona wasichana wanatoka katika kata tano ambayo katika tano wilaya ya Tarime ambayo ni Manga, Susuni, Mwema, Mkende na Matongo. Kwa hiyo leo ni siku ya 4 ambao wanamalizia mafunzo yao. Kuna makundi mawili, kundi la kwanza wanafanya shanga na kundi la pili wanafanya sabuni. Na tuliangalia ni vitu gani ambavyo wasichana watavipata kwa urahisi, material yale pamoja na market na soko. Kwa hiyo tuliona kwamba shanga ni vinapatikana kwa urahisi. Kwa mfano bidhaa hizo wanaweza wakazitoa hapo mpakani kwa sababu karibu mpakani mwa Kenya na Tanzania hapo Sirari. Kwa hiyo ni rahisi, shanga zinapatikana. Na pia kuna hizi bidhaa wanazozitengeneza ni za bei rahisi. Utaona ni shanga za mikono, hereni ambazo watu wanaweza kuuza kwa 1000, 2000 ambazo zitawasaidia kupata soko kubwa hizo bidhaa ambazo wanatengeneza. Na pia sabuni ambazo wanatengeneza pia ni zile rahisi ambazo pia lina soko kubwa kwa Tarime, na pia wamefundishwa kwa siku 4 na wenyewe, na pia ni rahisi kwa sababu pia tunashirikiana na SIDO, hayo material yanapatikana pia kwa urahisi Musoma ambao ni karibu na hapa Tarime. Kwa hiyo tumewafundisha vitu ambavyo vitawasaidia wanapotafuta material watavipata, na pia soko watapata ili waweze kujikwamua kiuchumi. Labda ni
Kwa majina anaitwa Frida Mwita Chacha, nimetokea Tarime, ni mwalimu na mjasiriamali wa kutengeneza mikoba, bangili, cheni na hereni. Niko hapa leo kwa ajili ya kuwafundisha wasichana ufundi wa kutengeneza cheni, bangili na hereni ili waweze kujikwamua kimaisha. Katika ufundishaji wangu hapa leo kuna changamoto ambazo zilikuwepo. Fundisha tangu tumeanza mafunzo mpaka leo, changamoto zipo nyingi. Wasichana wengine ni wagumu kuelewa, kuna wengine wana stress, inaonekana kabisa ni wako stress. Kwa hiyo kile kitu kinawafanya wanakuwa hawawezi kuelewa vizuri. Lakini maendeleo kwa ujumla ni mazuri. Wengi wameshaelewa mpaka sasa hivi, aina nyingi za cheni wameshajifunza na hereni na bangili. Kwa hiyo wakitoka hapa wataenda watakuwa wajasiriamali wazuri kama wakitumia ufundi wao inavyotakiwa. Wakati kwa sababu haya mambo ya kudidimiza haki za watoto wa kike, ukatili kwa mtoto wa kike, mimba za utotoni, ukeketaji bado upo kwa asilimia kubwa huku vijijini pamoja na maeneo mengi Tanzania. Wito wangu mkubwa ni serikali izidi kutoa elimu, pia iweze kuwahamasisha wale watu ambao wanahusika zaidi na mambo ya kuwasaidia wasichana na kuwawezesha kuweza kufanya hizo shughuli inavyotakiwa ili waweze kufika maeneo yote ya Tanzania na kuwawezesha wasichana wote waweze kuondokana na uonevu.
Sisi kama mabinti tumepata mafunzo ili tuweze kwenda kuyaendeleza kule katika jamii tulizotoka. Sisi kama sisi kwanza hatuna kipato cha kwenda kuanzishia ile biashara. Pili, napenda kuomba serikali iweze kutusaidia sisi kama mabinti. Hatuna kipato cha kuendeshea bidhaa zetu ambazo tunaenda kutengeneza huko. Tunaomba waweze kutusaidia kwa hali na mali, waweze kutupatia sapoti.
Kama mimi nimenufaika sana na naweza kwenda kuwasaidia wenzangu katika sehemu niliyotoka vijijini kwetu. Alafu pia napenda kushukuru CDF, shirika la CDF kwa kutuletea mafunzo haya. Mafunzo haya yametufanya tujielewe na tujitambue jinsi ya kujikwamua kiuchumi. Wasichana wasiwe sana wa kutegemea wazazi, wajielewe na wanatoka wapi wanaenda wapi.
Kiukweli tunaiomba serikali isichoke kutupatia msaada huu, kutupatia msaada huu wa mafunzo, maana tumejifunza mafunzo wengi tulikuwa tujui, na sasa tunaiomba serikali iendelee kutupatia mafunzo ili tuendelee kuimarika zaidi na mafunzo haya. Ningewashauri mabinti wenzangu wasione aibu wanapoombwa katika nafasi hii, wahudhurie ili waweze kujiimarika katika vishawishi mbalimbali.